Karibu sana mtazamaji wa UGA TV katika taarifa ambayo imetufikia wakati huu. Ni taarifa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, ambapo leo Julai 8 wametoa taarifa kwa vyombo vya habari ikiwa ni taarifa ya mwenendo wa huduma za nishati hasa mafuta hapa visiwani Zanzibar. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa kwa umma juu ya mabadiliko ya bei za mafuta zitakazoanza kutumika kuanzia Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022, mamlaka hiyo ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar imefanya mabadiliko ya bei za mafuta zitakazoanza kutumika rasmi kuanzia siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022 kama ambavyo ni. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya ZURA imeeleza kwamba imechukua hatua hiyo kwa kuzingatia mambo mbalimbali ikiwemo wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei za mafuta duniani, yani Platts quotations katika mwezi wa Juni 2022 kwa lengo la kupata kianzio cha kufanyia mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi wa Julai mwaka 2022. Lakini pia gharama za uingizaji mafuta katika bandari ya Tanga, thamani ya shilingi ya Tanzania kwa dola za Kimarekani. Lakini pia sababu nyingine ni gharama za usafiri, bima na premium hadi Zanzibar, lakini pia kodi za serikali na kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Hivyo ni baadhi tu ya vigezo ambavyo ZURA vimeweza kuvitaja katika taarifa hiyo ambavyo vimesababisha kupanda kwa bei ya mafuta. Na bei za mafuta kwa mwezi Julai mwaka 2022 kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kama ifuatavyo. Aina ya mafuta, mafuta ya petroli, bei ya mwezi Juni mwaka 2022 kwa lita moja ilikuwa ni shilingi 2800, lakini bei ya mwezi Julai kabla ya kuwepo kwa fidia ama kabla ya fidia ni 3264, wakati bei halisi baada ya fidia kwa mwezi Julai mafuta sasa yataanza kuuzwa kwa shilingi 2980, ambapo kiwango cha fidia ambacho kimeongezwa hapo na kufanya bei kuwa 2980 ni shilingi 284 kwa mafuta ya petroli. Lakini diesel, kumbuka bei ya mwezi Juni ilikuwa 2820, wakati bei ya mwezi Julai kabla ya tozo ni 3472, na baada ya tozo mafuta ya diesel yatauzwa kwa shilingi 2990 kwa mwezi huu wa Julai kuanzia tarehe 9 mwezi wa 7, ambapo kiwango cha fidia ambacho kimeongezwa hapo ni shilingi 482. Lakini mafuta ya taa bei ya mwezi uliopita mwezi Juni ilikuwa 2782, wakati bei ya mwezi huu bei mpya ni 2921 kabla ya fidia, na baada ya fidia bei lita moja itanunuliwa kwa shilingi 2921, wakati ambapo hakuna kiwango cha fidia ambacho kimewekwa. Aidha, taarifa hiyo imeenda mbali zaidi na kueleza kwamba bei za mafuta katika soko la dunia zimeendelea kuongezeka kwa mwezi Julai mwaka 2022, ambapo hata hivyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kupunguza makali ya bei za mafuta kwa kufidia jumla ya shilingi bilioni 2.4 kwa mwezi Juni, ambapo mamlaka inapenda kuwajulisha wananchi kwamba bei zilizotangazwa leo ndio bei halali na zitaanza kutumika rasmi kuanzia siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022. Taarifa hiyo imeenda mbali zaidi kwa kuwahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo mbalimbali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki bila kila muda ambapo wananunua mafuta kutoka kwenye vituo vya kuweka mafuta. Taarifa hii imeweza kutolewa leo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022 na kitengo cha uhusiano Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar. Kumbuka hii ni mwendelezo wa makali ambayo yanasababishwa na vita vya Ukraine na Urusi ambavyo vinaendelea huko barani Ulaya, na yote haya ni moja ya maswaibu ambayo wananchi wanaendelea kuyapata. Endelea kuwa karibu na UGA TV, furaha yako.
Kuweza kupata taarifa kamili, na usisahau pia kusubscribe na kucomment, pia kushare, kushirikiana na mwenzako uweze kumpa taarifa juu ya kupata taarifa muhimu kutoka Uga TV Furaha Yako, kwa sababu sisi tunasema habari zetu ndizo furaha yako.